Ya tarbia. Tumeelewana? Daimuma ipo kote. Tumeelewana jamani?
Sasa
Ehe, baada ya hapo
amaliyatu takamulia baina alfardi walmujtama
nielezeni kote inapatikana au
inapatikana
ili iwe ndani ya jamii lazima pawe nini?
shirikiano.
Takamuli. Tumeelewana? Ehe, nyingine
Annumu watawazun,
anumua tawazun.
tawazun,
Kote yaweza kupatikana. Ndiyo.
Patikana
Tumeelewana? Ehe, nyingine
amaliyatu lijtimaiya,
kote vipi? Ma kote vipi?
ipo.
Ehe, ipo. Ehe, nyingine
Amalia
zimeisha.
tarbiyatun amalia muktasib.
nidhamia.
Muktasab kote vipi?
Ipo.
Kote ipo. Tumeelewana? Wale si wanabadilisha mtu.
Ila ya uchumi
Iktisabu ina maana inawezekana wewe jambo ulilokuwa hunalo ukiliendea mbio ukafanya nini?
Ukawa nalo.
Ukalipata. Ndio iktisabu, nani iktisabu. Nyingine
Ataawunia amalia.
taaunia. Kote napatikana?
saidia
Kote napatikana jamani. Tumeelewana? Nyingine mwisho.
Imeisha.
kidogo ustadhi hapo.
Na
Hii tarbia amalia muktasabu inamaanisha vipi? Ndio ile
muktasabu.
ya uchumi au nini?
Muktasabu ina maana jambo ambalo lililo na uwezekano kupatikana mtu akiliendea mbio. Yawezekana wewe usiwe na hili, lakini ukiliendea mbio ukalipata.
Haipati
Kuna mtu anazaliwa dokta? Hakuna. Ni iktisabu.
kama jitihada
Ni iktisabu. Iktisabu kuna ijtihadi. Ukaenda mbio ukalipata. Yule sikasoma medicine. Yeye ni doctor, ina maana kasoma medicine. Na mimi niende nisome medicine. Amejipinda, amejipinda. Mara akatangazwa ni doctor mkuu Mnazi Mmoja.
na hifz
Tupo pamoja?
Naam,
Haya. Sasa hapa kwenye usus kuna baadhi ya vitu vinafanana na nini?
sawa.
Na khasais. Tumeelewana? Na vitu vinavyofanana na khasais ni rabbania. Tumeelewana? Andika pointi ya kwanza, min ususi tarbia alislamia arabbania.
tunaendelea kwenye kufika sasa
Hii tulikuwa na pointi ya misingi ya malezi.
Aha, mliandika
misingi ya malezi.
Misingi ya
misingi ya malezi. Ya mwisho ni nini?
Hatujaanza hata namba moja, tumekuja na maelezo tu, tumekuja na maelezo tu,
Na ya kwanza.
Hakika malezi.
hakuna ya kwanza. Uhakika wa malezi unatokana na jamii husika, maana kila jamii ina malezi,
Basi hiyo ni pointi. Kichoro, usiandike namba, kichoro. Tumeelewana?
na ndio maana kwamba kila jamii ina misingi yake ya malezi
Kichoro. Tumeelewana?
na kile wanachoitakidi kwamba kinafaa.
Baada ya hapo hivyo sasa kichoro.
Sasa
Tumeelewana? Haya. Tupo pamoja? Haya. Andika hii kichoro cha mwisho kinasemaje?
Hivyo sasa, kama tunavyoelewa kwamba duniani kuna jamii tofauti ikiwemo ya Kiislamu, lazima misingi na malezi ya Kiislamu yatofautiane na jamii nyingine zilizobaki,
Aha. Sasa andika hivi.
wala misingi yenyewe haifanani, na ikitokea kufanana itakuwa ni moja ya mawili.
Ya mawili. Tayari tumeandika hiyo moja ya mawili. Au Waislamu, hiyo moja ya mawili yote tumeshaiandika. Waislamu kuacha mambo yao wakawa wanaiga yale na hawatoitwa tena nini?
wanaiga
Waislamu, hata kama wataingia wapi?
Waislamu
Misikitini, mantashabaha biqaumin fahuwa minhum.
fahuwa
Tumeelewana? Na upande wa pili, au wale wakaacha yao wakakopi kote kwetu, wakawa wamekosewa nini? Shahada. Tumeelewana? Sasa andika hivi, misingi ya malezi ya Kiislamu ni kama ifuatayo.
Rabbania. Tayari? Fungua mabano. Rabbania hapa twakusudia kwamba tunavolea twakusudia kuwapeleka wanetu waelekee kwa nani? Kwa Allah. Ndio Rabbania ya hapa. Sisi ndio tunakusudia tuwapeleke kwa Allah. Kule Rabbania ya kule ni kwamba Allah yeye ndio mwenye kuleta. Tumeelewana jamani? Au vipi? Tunawapeleka kwa Allah katika mambo yote wanayoyafanya, iwe skulini, iwe kazini, iwe barabarani. Na jambo jingine ni kwamba kuwaelewesha wana kwamba misingi ya malezi ni kutoka kwa Allah. Kinyume na hivyo malezi siyo. Lengo la hayo twakusudia siku za usoni nao watapewa majukumu. Wakipewa majukumu ili wenu
Waendeshwe kama walivyoendeshwa
Waendeshe vizuri.
waendeshe kama walivyoendeshwa. Tumeelewana? Unafunga mabano. Barabarani kivipi? Tunampeleka mtoto kwa Allah. Nani atajitahidi?
Barabarani tunampeleka kwa Allah kwa sababu barabarani atapata kuheshimu zile haki za njia na wale wapita njia, hatodhulumu wala
Miongoni mwa haki za njia ni nini?
kutokufanya maudhi katika njia,
Aha, imatatul adha ani tariq, moja. Pili.
kutokudhulumu watu, kuharibu vitu vya watu,
Aha, tatu. Almashi ala yamin. Nne.
Kutofitinisha vile vile watu kwa njia, kutokufitinisha watu kwa njia anakopita,
Ndio alilolizungumza. Vipi?
Kutokufitinisha watu kwa njia anakopita,
Kutokufitinisha watu?
kwa njia anakopita.
Yani ghadul basar. Tumeelewana jamani? Ghadul basar ni muhimu sana njiani. Maana yawezekana mtu akawa ni mcha Mungu lakini akawa ni sababu ya nini? Ya fitna. Kivipi? Ucha Mungu wake anao kweli, lakini akajisahau kwamba maumbile alivyoumbwa ameumbwa tofauti na warembo wengine. Akafanya tasahuli katika baadhi ya vitu. Hapo ndio utaona umuhimu wa niqab. Watu wameumbwa tofauti. Mke wa Kimadina ni tofauti na mke wa
Zanzibar.
Kizanzibari, na kwa dunia kote Allah aliwatangaza rasmi kwa urembo waliopewa wake wa Kimadina tokea enzi hizo za Rasuli mpaka enzi zetu hizi. Haya, ikhtalafa alulama fi niqab, lakini hata wale waliosema aniqabu laisa wajib wanasema akiwa ni mrembo kuliko wengine. Tumeelewana? Yajibu alaiha madha? Aniqab. Sa lazima kila mmoja wetu upande wa kina mama Upande wa watoto zetu wa kike walizingatie hilo. Halafu wasisahau kwamba kwa huyu aweza kawa mrembo na kwa yule aweza siwe mrembo. Sasa atajuaje huko njiani anakopita kwamba keshapendezwa na watu, keshapendeza watu wangapi? Wawili au japo mmoja. Sijui kama tupo pamoja. Uthaymeen amezungumza kitabu cha Hijab, Allah mlipe kila la kheri. Moja hilo. Pili, aweza mtu akawa na ucha Mungu lakini hakuzingatia aina ya vazi alilolivaa. Mfano, sasa hivi kuna mabaibui ambayo ni fitna tu. Baibui sio la kitambaa kama hiki. Baibui ni la mpira. Tumeelewana? Ukifanya hivi linatembea. Tumeelewana? Hilo sio baibui. Upepo tu mdogo tu hivi. Tumeelewana? Unaona bodi nzima. Kwa hiyo anapotoka ndani anaona baibui limefanya nini? Limeteremka kabisa, limemstiri vizuri vizuri, lakini kajisahau kwamba nje kuna nini? Kuna upepo. Sijui kama tupo pamoja jamani. Na watu sasa hivi ni wachache waliosalimika. Na waliosalimika ndani ya hawa ni yule ambaye kwamba ana baibui lake kongwe la miaka hiyo. Si ndio kaona fashion, tumeelewana? Akaenda kanunua kitambaa akakishona shungi, akasalimika kwa kuwa baibui lake la miaka hiyo ni lile zito. Tumeelewana? Lakini watu wengi wameingia kwenye mtihani huu, shungi la mpira. Tumeelewana? Baibui la mpira, kanzu aliyoivaa ya mpira. Hayo mambo. Sijui kama tupo pamoja jamani. Hii ni katika haki za nini? Za njia. Tunaendelea. Tulikuwa kwenye pointi ya ngapi? Ya Rabania. Tunaingia katika pointi ya pili, insania. Imefanana kule. Hapa inachokusudia kwamba misingi usus ya tarbiyatu islamia ni insania. Inachokusudia kwamba lolote lile litalotokana na malezi ya Kiislamu ni jambo lililozingatia utu. Ni jambo lililozingatia nini? Utu, wala mtu asije kafikiria vyengine. Sasa hivi kwa propaganda ziliyoko, adaiwa kukombolewa mwanamke, twamkomboa mwanamke. Kumkomboa kwenyewe ni kwenda kumweka bangoni. Insha Allahu Taala, leo mpande gari, kama hamna nauli nitakupatie ni nauli. Pandeni gari, mkifika roundabout Michenzani, tizameni kushoto kulia, mtanieleza mabangoni baina ya picha zilizokuweko wanaume ni wangapi na wanawake ni wangapi. Eti na spare ya gari. Tumeelewana? Spare ya gari hasa awe kwa nani? Tena utashangaa hasa spare ya gari mwanamke ameshika lipstick. Ina uhusiano gani? Spare ya gari waweke picha ya mwanamke ameshika nini? Lipstick. Wanalao jambo. Wewe hukugundua tu kwamba watu wanalao jambo. Na ndio maana tukasema tukae na jamii kwa ajili ya kujaribu kutoa juhudi zetu, huenda tukaja tukatizamwa kwa jicho la rahma. Maana tuendako kule kiamani kuna ya kupa na ya kujaa.
Yule aliyefanya amali duniani hapa, Allah amesema kwamba aogope asije akakuta kwamba wanamkushanyia amali zake, wayurma biha fi wajhi, anarushiliwa mbali hizo amali, na kafanya amali, kajenga majumba ya mayatima, kasimamisha misikiti, awalipia watu shule, wagonjwa mahospitali, arushiwe nini amali zake. Iwe mimi hata sadaka yenyewe sijui nimetoa ipi. Mimi maskini ati niitoe wapi? Hapa nilipo kula kwangu lazima kwa mtu mwingine, kumbe sina lolote ile nililolifanya. Ndio tukasema tukae na jamii, huenda ikawa ni sababu ya mtu kutizamwa kwa jicho la rahma kiamani. Uhakika wa mambo hapa tulipo ni fikra ya mabadiliko ya jamii. Asije mmoja wetu akafikiria kwamba tupo hapa kwenye mawaidha. Hapana, sio mawaidha ya kawaida yaliyozoeleka ndani ya jamii. Hivyo unavyoondoka hivi, ukiulizwa watoka wapi, utapata jawabu kweli unakotoka. Ikitokeza umeulizwa huko ni wapi, basi waeleze kwa upole tu, wala usivurugane na mtu kwamba tupo katika fikra gani ya kubadilisha jamii. Hapa ni GSHC COURT, mimi mwenyewe ni Mkongo. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.